Aliyekuwa DC wa Longido ashtakiwe,
Mm. Kabisa, maneno mazito.
kwa sababu hiki anachokisema
Mm.
hata kama ni kweli. Unajua, ukimuua mtu kwa mfano, natolea mfano, ukimuua mtu au ukimuibia mtu na ukafikishwa mahakamani ukakiri kosa, bado haikufanyi wewe uwe salama.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama anachokisema hiki ni cha kweli, anatakiwa kushtakiwa. Na hata kama anachokisema ni uongo, kwa sababu atakuwa ameipaka matope serikali na ameidamage, anapaswa kushtakiwa, ili walau watu waogope sasa kuzungumza maneno magumu ambayo yamegharimu maisha ya watu.
Na chama.
Adela, alichokizungumza DC,
Mihemko au ni nini? Mm.
kwa sisi ambao tulikuwepo kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, tulishiriki kama wagombea.
Mm, mm, mm.
Ukikiangalia ni kitu ambacho kina ukweli ndani yake.
Okay.
Umeelewa?
Mm.
Na siku zote tumekuwa tukitaniana hapa mimi na Oscar, Baba Levo ulishindwa udiwani, ulipigwa chini na kila kitu, lakini sisi tunajua mazingira ambayo tulipitia.
Yalitokea.
Umeelewa? Tunajua mazingira ambayo tulipitia kwenye uchaguzi huo. Kwa hiyo this time ni kama kuna jini linatembea na watu liko linataka watoe siri zao ya yale ambayo waliyafanya. Adela, serikali ya mama haitaki hayo mambo.
Yeah. Tushapita huko.
Haitaki hayo mambo. Na ndio maana ukionyesha kama wewe bado una zimwi la yaliyopita, unachukuliwa tu hapo hapo, kwa sababu kazi aliyoifanya rais ambaye tuko naye this time madarakani ni kuiunganisha tena Tanzania na mataifa ambayo yaliona Tanzania sio sehemu yenye demokrasia, ni sehemu yenye udikteta, ni sehemu yenye mazingira magumu ya uwekezaji. Mama yuko anahangaika kurudisha hizo nchi ziweze kutupa support, na tunaona tunapata mikopo sasa hivi, tunapata mikopo ya nafuu, tunapata misaada kutoka kwenye nchi, kwa sababu sisi bado tunahitaji misaada. Ijapokuwa tunazo maliasili ambazo zikifika hatua tukapata vifaa vya kuweza kuchimba na kuuza, tunaweza tukajitegemea kwa namna moja au nyingine. Lakini kwa sasa hivi hizo hela zenyewe tu za kununua hiyo mitambo na vitu vingine ili maisha mengine yaendelee, bado tunahitaji support kwenye mataifa ambayo yako vizuri. Sasa akitokea mtu kama huyu anazungumzia uchaguzi wa mwaka 2020 kwamba waliiba kura, maana ndio tafsiri yake.
Watu wamepelekwa maporini.
Watu walipelekwa maporini na anasema na yeye alishiriki. Sasa hivyo vitu ni vitu ambavyo rais tulionaye sasa hivi havitaki.